Hatimaye hii hapa listi ya wasanii tisa bora kutoka East Africa. Tunaanza na msanii nambari 9 anaitwa Kusah. Kusah ni msanii ambaye anatoka nchini Tanzania na ambaye amepata umaarufu sana kupitia kwa wimbo wake wa I Wish. Msanii nambari 8 ni msanii Lava Lava. Lava Lava ni msanii kutoka nchini Tanzania na ambaye alianza kupata umaarufu baada ya kujiunga na WCB ambayo kiongozi wake ni Diamond Platnumz. Msanii nambari 7 Ali Kiba. Kiba ni msanii kutoka Tanzania pia ambaye pia amepata umaarufu sana mwaka huu kupitia kwa wimbo wake wa Utu pamoja na wimbo wake wa Mahaba. Msanii nambari 6 ni Mbosso. Mbosso ni msanii kutoka pia nchini Tanzania na ambaye ako chini ya lebo ya WCB, kiongozi akiwa bado ni Diamond Platnumz. Msanii nambari 5 Rayvanny. Rayvanny pia ni msanii kutoka nchini Tanzania ambaye hapo zamani amekuwa ndani ya WCB na kwa sasa hivi ako chini ya lebo yake ya Next Level Music. Msanii nambari 4 Zuchu. Huyu ni mwanadada pekee ambaye anatoka Tanzania ambaye anafanya muziki vizuri sana na ambaye alifanikiwa kuwa kwenye listi ya wasanii tisa bora kutoka nchini East Africa ambaye pia ako chini ya WCB. Nambari 3 tuko na Harmonize Konde Gang. Huyu ni msanii pia alikuwa chini ya WCB na ambaye kwa sasa ako chini ya lebo yake ya Konde Gang Music ambaye amefanikiwa kuwa namba 3. Msanii nambari 2, anaitwa Diamond Platnumz. Kwa kweli huyu ni msanii ambaye amejaribu kwa hali na mali kuandikisha rekodi kubwa kubwa nchi East Africa. Nambari ya kwanza, msanii namba 1, nambari ya kwanza msanii anaitwa Jay Melody. Huyu ni msanii kutoka nchini Tanzania ambaye alipata umaarufu wake mkubwa kupitia kwa wimbo wake wa Sugar na baadaye pia akapata umaarufu sana kupitia kwa wimbo wake ya Puu ambaye alimshirikisha Billnass. Kwa mengi zaidi hakikisha una subscribe kwa chaneli yangu ya Otoro K, unabonyeza hayo maandishi yako chini ya video yako yameandikwa subscribe. TikTok follow me please.